Katika kuhakikisha elimu ya uhasibu na fedha inawafikia watu wa makundi yote, Taasisi ya Uhasibu Tanzania imetoa mafunzo ya siku 2 yanayohusu elimu jumuishi kwa wahadhiri waliopo katika kampasi zake 7 zilizopo hapa nchini ili waweze kufundisha watu wenye mahitaji maalum. Akizungumzia mafunzo hayo, afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania Profesa William Pallangyo amesema taasisi hiyo imekuwa ikitoa mafunzo kwa zaidi ya miaka 50 ambapo hadi sasa ina jumla ya wanafunzi zaidi ya 29,000 wakiwemo wenye mahitaji maalum ambao wanapaswa kupata elimu sawa kama walivyo wenzao wasio na ulemavu.
Tumekuwa tunaendesha mafunzo kwa miaka kama 50 hivi, lakini tumeona ni wakati sahihi sasa wa kuweza kuzingatia hao wanafunzi ambao wana mahitaji maalum ili tuweze kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo ambayo yanawafanya waelewe na waweze kufanana na wanafunzi wengine wa kawaida. Kwa siku hii ya leo tunao wataalamu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kitengo maalum kinachoshughulikia masuala ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, lakini kadhalika tunao wakufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao wanasaidiana pamoja na wakufunzi wetu pamoja na wawezeshaji wengine kuhakikisha kwamba tunapata mbinu mbalimbali ambazo zitatusaidia kuweza kuwafundisha wanafunzi wetu waweze kujifunza pamoja na changamoto walizonazo za mahitaji maalum ambayo nimetangulia kuyataja.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo ambao ni wahadhiri waliopo chini ya taasisi hiyo wanaeleza namna mafunzo hayo yatakavyowasaidia katika kuwafundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Katika miaka yangu ya kufundisha, tumekumbana na wanafunzi wenye mahitaji maalum, wenye changamoto mbalimbali zikiwemo changamoto za kusikia, changamoto za kuona na zingine. Lakini nimekuwa nikishindwa kukabiliana na changamoto hizo, yani namna ya kuwasaidia wenye changamoto hizo. Kupitia mafunzo haya nimeweza kujifunza namna ya kuwachukulia wanafunzi wenye mahitaji maalum, na nimejifunza namna hata ya kuwatahini wanafunzi kama hao.
Tulikuwa katika kama takriban siku 2 za mafunzo yanayohusisha namna ya kuwafunza wale wanafunzi wenye mahitaji maalum. Makundi yao ni matatu: kundi la viziwi na kundi ambao wenye uoni hafifu au wasioona. Takribani mafunzo haya ni mazuri kwetu sisi, yatatusaidia namna gani tuweze kuwafundisha wanafunzi wetu ili waweze kupata fursa ya elimu.
Mimi kama mhadhiri pamoja na wenzangu hapa ndani tuliohudhuria mafunzo haya, tumefundishwa namna nzuri na namna mbalimbali za kuweza kuwatambua hawa wenye mahitaji maalum, lakini pia tumeelekezwa magrupu mbalimbali ya hawa watu ambao wana mahitaji maalum. Lakini pia tumeelekezwa namna ambayo tunaweza tukaitumia wakati wa ufundishaji ili kuwarahisishia wao ujifunzaji, hata katika kuwapima pia tuwapime kwa namna ya tofauti ikiwa wao tunatambua na mahitaji maalum, na kuwawezesha pia kujifunza na kupata uelewa sawa sawa na wale ambao hawana changamoto yoyote. Lakini pia kitu kikubwa tulichopata katika mafunzo haya, nikiwa kama mama na mzazi, tunafundishwa pia namna ya kutambua kwa kutazama hata yale makuzi ya watoto ili kuweza kutambua kutoka hatua za awali kama mtoto anaweza kuwa na changamoto yoyote katika hali yoyote ambayo inaweza kusababishia kuhitaji kuwa katika kundi maalum.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.